Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka watermelon braids. Kama ni mgeni, hakikisha umesubscribe. Moja kwa moja tuende katika darasa letu hili kwa siku hii ya leo. Rasta tunatumia ni Sensation kutoka Darling Tanzania. Tutaanza kwa kusuka knotless. Kama ambavyo unafahamu, tusuka knotless kisha tutazifunga pale ambapo tunahitaji mawimbi yetu yaanzie kuonekana. It's very simple. Yeah, kwa tutaendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona, and then nitakwenda kukuonyesha ile hatua ambayo nyingine itakayofuata. Wakati tunaendelea kusuka knotless hii, naomba nikwambie kwamba bado tunapokea wanafunzi wapya ambao wanahitaji kujifunza kusuka nywele aina zote, kupamba maharusi na vitu vingine ambavyo vinahusiana na urembo kwa ujumla. Okay? So chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Karibuni sana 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 wateja wetu, wanafunzi wetu. Yeah. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli pia zinapatikana. So tutaendelea kutengeneza au kusuka knotless zetu mpaka pale ambapo tutakwenda kumaliza kichwa kizima. Lakini in case of anything, labda kama una swali lakini kuna sehemu unaweza kuwa hujaelewa, unaweza kuniandikia katika sehemu ya comment, au kama kuna nywele ambayo unatamani kuisuka, usisite kuniandikia kwenye comment, nitakwenda kufundisha kwa uzuri kabisa. Okay? So tutaendelea kusuka knotless zetu kama hivi ambavyo unaona mpaka kumaliza kichwa chetu. After that tutakwenda kuambia ni kitu gani ambacho kinafuata. Kwa hiyo unaweza kwa staili kama hii unaweza ukasuka nywele ndogo ndogo ukazijaza au ukasuka kubwa kubwa. Kwa hiyo ina maana itategemea wewe na mteja, labda mteja wako anahitaji muonekano wa namna gani. Yani it's very simple. Yeah, so hii tunaita watermelon. Unaweza ukaniambia labda mtaani au ulipo wanaita vipi hairstyle hii. Yes, na mimi nipo kwa ajili yako, nitakwenda kuipitia ile comment yako. Kwa wewe ambaye unatamani kujiunga na group letu la WhatsApp, katika screen namba yetu ya simu utaweza ukatuma message tu namba kuunga kwenye group, lakini SMS ya kwanza itakayokufikia itakuwa ina link, utagusa link hiyo moja kwa moja itakupeleka katika magrupu yetu ya WhatsApp. Okay? So katika kufunga tumia rasta au tumia uzi, inategemea sasa na mteja wako wewe, rasta zake, I mean nywele zake zina rangi gani, au rasta ulotumia ina rangi gani. Kwa kama ni nyeusi basi it's simple, ukatumia uzi ambao ni mweusi, lakini kama ni rangi labda 30 ukatumia uzi ambao unaendania pale. Lakini kama utakosa kabisa, kwa ushauri wangu tumia tu hii ambayo ni rasta yenyewe kwa ajili ya kulocks, japo inateleza, kwa hiyo make sure kwamba unaikaza vizuri vizuri. Itachukua muda lakini pia itachukua process kwa sababu tutasuka knotless kichwa kizima. Yani haitachukua muda mfupi, nitakwenda tu kukufupishia nikimaanisha kwamba nitakuwa nimeshasuka nywele zangu zote, and then ili kuokoa muda nikuonyeshe ile hatua ambayo inafuata. Hii tunaita watermelon, okay? Braids, wengine wanaita curly braids, vyovyote, lakini ili mradi tu uwe umejua kuisuka. Kwenye comment pia unaweza ukatuambia jamani, wanahitaji ulipo nywele hii, au labda kama ni mpya kwako. Kwa inategemea, wengine wanazijua tayari, wengine ndo hatujui, kwa hiyo tunaweza tukashauriana. So baada ya kusuka kichwa kizima zilikuwa kama hivi, and then kitakachofuata tutakwenda kutwist nywele zetu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo baada ya kutwist sasa, hatua ambayo itafuata nitakwenda kukuonyesha, and then this kisha tutaenda kuchoma na maji ya moto kama hivi. Baada ya hapo tutakwenda kuzi unlock kwa ajili ya kupata zile waves, tutaenda kupata yale mawimbi. Okay, tuta unlock kama hivi, kisha tutaenda kupata mawimbi yetu ambayo nitakuonyesha kama haya ambayo unaiona. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante kwa kujifunza nasi na endelea kujifunza nasi, lakini pia make sure una like, una share na watu wengine. Baada ya kufungua nywele yetu yote, tutaenda kuonyesha sasa This is our final look. Tutakachofanya ni kwenda tu kumbana mteja wangu na kuenjoy hairstyle hii. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi.